أنا ابن الأزهر الحاني، أنا الإسلام رباني، أنا من جئت للدنيا لأرفع شأن أوطاني.
أيها المشاهدون الكرام، من الحقوق التي منحها الإسلام إلى غير المسلمين أنه أمر بالإحسان إلى المسلمين الذين لم يقاتلوا المسلمين ولم يتعرضوا لهم. ولذلك يقول الله تعالى في القرآن الكريم: لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم أن تبروهم وتقسطوا إليهم إن الله يحب المقسطين. بل فوق ذلك أمر النبي صلى الله عليه وسلم أسماء بنت أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنها وعن أبيها، أمرها النبي صلى الله عليه وسلم أن تصل أمها بالمال، وكانت أمها مشركة في فترة الهدنة التي كانت بين النبي صلى الله عليه وسلم وأهل مكة. فقد روى البخاري في صحيحه عن أسماء بنت أبي بكر رضي الله عنهما قالت: قدمت علي أمي وهي مشركة في عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم، فاستفتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم قلت: قدمت علي أمي وهي راغبة، أفأصل أمي يا رسول الله؟ فقال النبي صلى الله عليه وسلم: نعم، صلي أمك. وذلك أن شريعة الإسلام الغراء لا تهمل الإحسان إلى الوالدين حتى ولو كان كافرين. ولقد حثنا القرآن العظيم بأسلوب رائع وبليغ على بر الوالدين والإحسان إليهما وإن كانا مشركين. عسى أن تكون هذه المعاملة الطيبة مع الوالدين المشركين سببا في هدايتهما ودخولهما في دين الله عز وجل. ولذلك يقول الله تعالى في القرآن الكريم: وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون.
Naam, hivyo ndivyo ambavyo aendelea kutujuza Fadhilatu Sheikh miongoni mwa haki za wasiokuwa Waislamu katika nchi za Kiislamu. Asema kwamba haki ya pili ni kuwafanyia ihsani. Walio Waislamu kuwafanyia ihsani wasio Waislamu ni jambo ambalo limo ndani ya Qur'an. Tufanye tu uvivu wa kuto kuisoma Qur'ani, lakini vitu vyote vimewekwa wazi kabisa. Tena Fadhila Sheikh amekuja na aya ambayo iko dhahir, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawakatazini kuwafanyia ihsani na kuwafanyia wema na kuwafanyia uadilifu wale ambao hawapigani na nyinyi katika dini yenu na wala hawawatoeni katika miji yenu kwa kuweza kuwafanyia uadui. Hapana, bali anasema kwamba muwafanyie ihsani na muwafanyie uadilifu kama mnavyowafanyia watu ambao walio Waislamu wenzenu. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshabainisha ndani ya Qur'ani kwamba hii dini haimlazimishi mtu kuwa lazima aamini dini ya Kiislamu. Hapana, bali ana khiari yake mwenyewe mtu kuweza kuamini. Kwa hiyo basi kuwafanyia ihsani ni moja katika mambo ambayo yaliyokuwa haki yake asiyekuwa Muislamu. Wakatazini Mwenyezi Mungu wale ambao wasiopigana nanyi vita na wala kukutoeni katika miji yenu, kuwafanyia ihsani, kuwafanyia uadilifu, kuwafanyia mambo yaliyokuwa mazuri, kwa sababu eti ukiuliza dini yake yeye sio ya Kiislamu na mimi ni Muislamu. Hebu tazama mfano huu ambao Fadhilatu Sheikh ametutolea leo wa Bi Asma, mtoto wa Mzee Abubakar Siddiq. Sema kwamba siku moja tena, ilikuwa wakati ulikuwa mzito, wakati wa kuhitajia hasa misaada, na wakati ambao wa uadui wa mushirikina wanamfanyia uadui Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Maka. Lakini anasema Bi Asma kwamba alikuja mama yangu hali ya kuwa yeye si Muislamu, yeye ni mushrik.
Lakini akahitajia nimfanyie ihsani. Yule akasema kwamba mimi siwezi kutoa fatwa moja kwa moja, lazima niende kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam nikapate fatwa ya jambo hili. Mimi ni Muislamu, je, mama yangu ambaye si Muislamu, je, nimfanyie ihsani? Kwa maana kwamba nimpokee, nimfanyie wema. Mtume sallallahu alaihi wasallam hapo tena si ndio ingekuwa kutoa jibu kwamba huyo mizali yeye hakuamini basi? Hapana. Naambiwa kwamba wema kuwafanyia wazazi wawili ni jambo ambalo lililokuwa wajibu, wawe Waislamu wawe si Waislamu, lazima uwafanyie ihsani, wafanyie wema. Na hivyo basi akatoa amri Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia Asma kwamba ungana na mama yako, kwa maana kwamba msaidie, mpokee, mpe kila ihsani inayotakikana ili kuweza kupeleka mbele dini ya Kiislamu na kuwakatisha tamaa wale ambao wanaona kwamba akiwa yeye Muislamu basi asiye Muislamu hastahiki kuamiliana naye kwa lolote. Nasema hapana, amiliana naye kwa wema kama Qur'ani ilivyo tuamrisha kwamba Mwenyezi Mungu hatukatazi kuwafanyia wema, kuwafanyia ihsani, kuwafanyia uadilifu juu ya yale ambayo tunaweza kufanyiana ndani ya jamii mbalimbali. Haya ni machache katika mengi ambayo Fadhila Sheikh ameyabainisha hapa katika moja katika haki za wasiokuwa Waislamu ni hii ya pili, ni haki ya kuwafanyia ihsani wasiokuwa Waislamu. Fadhila Sheikh anaendelea.
أيها المشاهدون الكرام، من الحقوق التي منحها الإسلام إلى غير المسلمين الذين يعيشون في بلاد الإسلام الإحسان إلى الجيران غير المسلمين. وكان جيران نبينا محمد صلى الله عليه وسلم بالمدينة وما حولها أصحاب ديانات مختلفة، فكان منهم اليهود والنصارى، وكان منهم المشركون الذين يعبدون الأصنام.
صلى الله عليه
وعلى الرغم من ذلك كان النبي صلى الله عليه وسلم يدعوهم إلى الإسلام بالحكمة والموعظة الحسنة، ولم يجبرهم النبي صلى الله عليه وسلم أو يكرههم على الدخول في الإسلام، ولم يعتدي النبي صلى الله عليه وسلم ولا أحد من أصحابه على حرماتهم وأموالهم. وترك لهم النبي صلى الله عليه وسلم حرية العبادة، مع أن المسلمين كانوا في المدينة أصحاب الكلمة العليا، ولم يسفك دم أحد من غير المسلمين بغير حق. وكذلك فعل أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم مع جيرانهم من غير المسلمين. روى البخاري عن مجاهد بن جبر قال: كنت عند عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما وغلامه يسلخ شاه، فقال عبد الله: يا غلام، إذا فرغت فابدأ بجارنا اليهودي. فقال رجل من القوم: اليهود أصلحك الله؟ قال: إني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يوصي بالجار حتى ظننت أنه سيورثه. هكذا كانت معاملة أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم لجيرانهم غير المسلمين في حياة النبي صلى الله عليه وسلم وبعد موته في البلاد الجديدة التي فتحها المسلمون. فعاش غير المسلمين في دولة الإسلام في أمان شريعة الله تعالى، وشهد لهذه المنقبة العظيمة كل مؤرخ منصف من غير المسلمين.
Naam, hivyo ndivyo ambavyo Fadhila Sheikh atujuza juu ya haki ya tatu miongoni mwa haki za Uislamu zilizowapa wasiokuwa Waislamu, nayo ni haki ya ujirani mwema. Tazama Uislamu ulivyochunga haki za wasiokuwa Waislamu. Ujirani mwema unatakiwa ukiishi na mtu ambaye si Muislamu, basi uamiliane naye kwa ujirani uliokuwa mzuri, na wala si kumchukulia vyake, wala sio kumfanyia mambo ambayo yasiyotakikana. Ukiuliza, mimi Muislamu, yeye sio Muislamu, nakwambia hapana. Sheria ya Kiislamu imempa haki ya kuishi na jirani hata akiwa kwamba si Muislamu. Mifano iliyokuwa hai ni Mtume Sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye aliishi katika mji wa Madina, hali ya kuwa majirani zake walikuwa ni watu wa imani tofauti, dini mbalimbali, lakini hakuwalazimisha mtume na wala hakuwateza nguvu na wala hakuamiliana nao kwa muamala uliokuwa mbaya, bali alikuwa akiwalingania kwa mawaidha yaliyokuwa mazuri, maneno yaliyokuwa laini, na muamala uliokuwa mzuri kati yake na majirani hao. Na hatimaye wengine walikuwa wakiingia ndani ya Uislamu kwa kutokana na muamala wake tu Mtume sallallahu alaihi wasallam, pasi na kutumia nguvu wala vigezo vingine. Hali ya kuwa wakati huo Madina Waislamu walikuwa na sauti, walikuwa wana nguvu, walikuwa wana uwezo, lakini nasema hapana, Uislamu haukulazimisha mtu yeyote kuingia ndani ya dini ya Kiislamu kwa kutumia nguvu au kwa kumteza nguvu. Hivyo basi tukiangalia mifano hii iliyo hai kabisa, tunakuta kwamba Uislamu unatuamrisha tuishi na majirani zetu waliokuwa wema. Tazama, kakumbuka kisa cha mmoja wa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa mwanawe achinja mbuzi na huku aendelea na kumchuna mbuzi yule, anamwachia maagizo, anamwambia ya fulan, ya ghulam, ukimaliza kuchuna huyo mbuzi basi elewa kwamba weka fungu maalum kwa ajili ya jirani yetu Myahudi. Yule kijana aliposikia kwamba fungu liwe kwa Myahudi, Myahudi akamwambia Myahudi, mwekee fungu lake. Kwa nini? Kwa sababu ni ujirani. Leo jirani yako akiwa si Muislamu, unataka umfanyie mambo ambayo yasiokuwa mazuri, yasiokuwa mema. Nasema kwamba ujirani ni jambo ambalo lililokuwa muhimu. Tazama Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe anatamka kwamba hakuacha kuwa Jibrilu ananihusia mimi juu ya haki ya jirani, juu ya kumtendea mema jirani, mpaka nikadhani kana kwamba jirani yangu atanirithi, kwa maana ana fungu maalum ndani ya Qur'an. Lakini tazama Mtume sallallahu alaihi wasallam akalichukua hilo na kulifanyia kazi kwa kuelewa fika kwamba jirani ni mtu ambaye aliye muhimu katika jamii, na hivyo basi tunatakiwa tuishi nao wema, tuishi nao kwa vizuri, ili tuweze kuishi na kuweza kuendeleza jamii zetu mbalimbali. Haya ni machache katika mengi ambayo Fadhila Sheikh ameyakusudia kutukumbusha kwa siku ya leo. Muda hautoshelezi, hivyo basi nimuombe Fadhila Sheikh amalizie kwa dua maalum, dua ambayo twamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe kwa yale yote ambayo tuliweza kuyasikia na tuyafanyie kazi. Fadhila Sheikh analeta dua maalum.
اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في كل وقت وحين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين.
آمين. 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 آمين.
ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا.
آمين.
ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا.
آمين.
ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به.
آمين.
واعف عنا واغفر لنا وارحمنا.
آمين.
أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
آمين.
وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Alhamdulillah rabbil alamin. Hivi ndivyo ambavyo Fadhila Sheikh akunja jamvi la kipindi chetu cha leo cha Jukwaa la Azhar Sharif, ambayo mawaidha huwa tunawaalika masheikh mbalimbali, na leo kwa kukumbusha tu wewe mpenzi mtazamaji kwamba tulikuwa naye Fadhila Sheikh Nasir Abul Yazid. Huyu ni mwalimu wa Azhar Sharif. Shukrani za dhati kwanza zikufikie wewe mtazamaji uliyetenga muda wako na kuweza kufuatilia kipindi hiki mwanzo hadi mwisho, lakini vile vile shukrani za dhati zimfikie mpiga picha wetu ambaye aliyeweza kukitengeneza kipindi hiki mpaka kikakufikia wewe mtazamaji. Na vile vile nitoe shukrani za dhati kwa Fadhila Sheikh Nasir Abul Yazid kwa haya ambayo aliyotuletea leo na kutukumbusha, iwe fi mizani hasanati insha Allahu taala. Ndugu yenu katika iman Sheikh Yahya Mkali, katibu wa Markaz ya Kimisri Chang'ombe jijini Dar es Salaam. Mpaka tutakapoonana tena katika kipindi kingine, kwani mwisho wa kipindi hiki ndio maandalizi ya kipindi kijacho. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أنا ابن الأزهر الحاني، أنا الإسلام رباني، أنا من جئت للدنيا لأرفع شأن أرقى.